Karibu ndugu mpenzi mtazamaji wa Atlas Media. Leo tunakuletea habari ambazo ni za uhakika tukiwa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jimboni Kivu ya Kusini. Leo hii tuko kwenye mji wetu wa Uvira, maeneo ya Kavimvira. Kipindi hichi ni kilio cha jamii. Sasa basi, Atlas Media iliamua kwenda kupita mitaani ili kujulia watu hali ambao kidogo wana baadhi ya matatizo. Na leo hii tulipata kumuona bibi au tutapata nafasi ya kumtembelea bibi ambaye ni kikongwe, anaishi na mjukuu wake, na tupate kuelewa hali yake halisi ya bibi huyo inaendeleaje, maisha yake halisi yakoje. Ila kabla ya yote, ngoja kwanza nikusogezee mazingira anakoishi bibi huyu na upate kuelewa hali yake halisi pale anakoishi, nyumbani kwake, mtaani kwake pakoje. Karibu. Kama jinsi nilivyokuambia mtazamaji wangu, kipindi ni Kilio cha Jamii, na hapa ndipo tulikuja, Atlas Media ilikuja kuvisit siku ya leo. Nilikwambia tulikuja kumwona bibi ambaye anaishi na mjukuu wake, si ndio bibi? Ila kabla ya yote nikujuze tu kwamba bibi tutapata nafasi ya kuongea naye kama jinsi unaona hali yake na kama jinsi ulishuhudia mazingira ya nyumbani kwake, ndani kwake. Wewe mwenyewe kiuhalisia ulishaelewa mazingira ya bibi yakoje, lakini acha tumpe nafasi kwanza ya yeye mwenyewe kujieleza au tuchati naye mawili matatu apate nafasi ya kutuambia nini kimemsibu, ilikuwaje, anaishije na mengi kadhalika. Bibi, habari yako?
Habari ya magonjwa.
Bibi, tuambie kwanza kwa majina unaitwa nani?
Jina naitwa Sifa Malezi.
Sifa Malezi. Bibi, hapa ndo nyumbani kwako?
Hapa sina nyumba, sina uwezo, niko muhema, niko mumahema,
Ah. Lakini nikicheki hapa vizuri naona kama vile hema ni nyingi. Hapa ni kambini au vipi?
niko muhema, nakosa kwenye nitaikala, mwenye itanipatia nyumba nitaikala hema. Wakaona wapi sina gisi, wakakuya kunipatia hema niikale hema, na ndio hiyo hema ndio yenye niko hema.
Sasa bibi, nikiangalia hali yako naona kama vile wewe unaumwa bibi. Je, unaumwa au ni uzee unakusumbua?
Hata ugonjwa, kwa sababu nilienda kwa mganga, wakaenda kunipima, wakakutana niko na ugonjwa mtumbo wa kuenda kuoperasio. Basi wakanambia waniopere, nikasema sina faranga, sina uwezo. Wakanambia hivi nakosa faranga, rudia, lakini huu ugonjwa utakuua. Uko na ugonjwa wa mtumbo wa kupita kuoperasio na uko na tasio, vitu viwili, lakini hivyo hakutuziwa na kuenda kwa operasio, huu ugonjwa utakuua. Ndio maana nikapita narudia, nikafika huku kunyumba, kweli ugonjwa huko unaendelea sana, huko unanitesa. Sitokagi tena kunyumba na kupata chakula, sina wa kunipa chakula. Tuko na katoto kadogo tu kama somo nilikuwa nasomesha, ugonjwa ukaendelea, mtoto tena hasomi.
Sawa sawa bibi, unasema kwamba ulikuwa uliumwa kisha ukaenda hospitali wakakupima na wakakwambia kwamba uko na ugonjwa mtumbo na inaomba wakufanyie upasuaji, operation.
Mtumbo wa kuopera. Ndio.
Lakini kufuatana na hali yako ukaja kujikuta hauna uwezo, yani mpaka saizi wewe bado ni mgonjwa.
Sina, ndio niko mgonjwa, mgonjwa unanitesa sana.
Sawa sawa bibi, mimi naona ulisema kwamba una mtoto unaishi naye, kama sijakosea ndo huyu hapa.
Ndio huyo.
Habari yako lakini unaishi na bibi?
Nzuri.
Ni mzaa nani huyu?
Mzala mama.
Ah, okay. Mama yuko wapi?
Mama alienda naolewa lakini sijui hivi kwenye yako.
Una miaka mingapi?
14.
Unasoma kweli?
Kweli niko nasoma.
Niambie hivi sasa nani mwenyewe anakulipia shule?
Nilikuwa nasoma tena.
Ni tate.
Sasa bibi ni mgonjwa.
Hivi nani hivi ashakuwa mgonjwa sisomi tena.
Ina maana toka bibi alianza kuumwa mpaka sasa hivi haendi tena kwa masomo, na hilo ni tatizo.
Sisomi.
Mtazamaji wa Atlas Media, ni kama jinsi nilivyokuambia mtazamaji wa Atlas Media, hapa ndiko sehemu bibi anaishi. Najua mazingira ya nyumba unayaona, na hichi ndo kitanda chake, kwa hiyo hapo ndo analala. Ni nyumba ambayo kama jinsi alivyokuambia alijengewa tu, ni msaada alipewa, lakini mazingira anakoishi bibi na mjukuu wake hayajaridhisha kweli. Ukimtizama tu kufuatana na afya yake jinsi ilivyozorota, mazingira anayoishi, kweli ni mtu ambaye unaweza kumuonea huruma. Nilitaka tu ushuhudie Kilio cha Jamii ndo kipindi hichi, na ushuhudie hali halisi ya bibi huyu ambayo Atlas Media ilikuja kumuona kwa siku ya leo. Kama unaweza kuwa na chochote ambacho unaweza kutaka kumsaidia huyu bibi au kusaidia familia hii, piga kupitia namba hizi ambazo ziko kwenye hii TV au kwenye hii video ili msaada wako upate kufika, na utashuhudia ni jinsi gani tutakuja tena kumuona bibi kwa mara nyingine na kumpatia kile kidogo kwa ajili ya kumsaidia kwa ajili ya matibabu yake na kwa ajili pia ya mtoto ambaye anahitaji kwenda kusoma, na pia hata kile kidogo kama chakula, mavazi, chochote ambacho uko nacho wewe kama mcha Mungu kitamfikia na atashukuru sana.